Wa somo linalosema jinasue katika madhabahu ya nguvu za giza. Na tumeshatembea sana na madhabahu ya familia, madhabahu ya koo. Leo tuko kwenye ngazi nyingine ya madhabahu ya maeneo au madhabahu ya maeneo ambayo tunakaa, jinsi gani ambavyo inaweza kushika watu. Na haya madhabahu ya eneo yanaweza yakazuia maisha ya wanakijiji kwa ujumla, lakini madhabahu ya familia yanaweza yakakwamisha wanafamilia. Madhabahu ya kitongoji au mtaa yanaweza yakakwamisha watu wa lile eneo. Sasa katika mgawanyo wa mitaa wa madhabahu haya kuna tofauti. Madhabahu ni hiyo hiyo ya nguvu za giza, lakini madhabahu ya nguvu za giza kwenye ngazi ya eneo, leo tuko kwenye ngazi ya eneo, yanaweza yakafunga wanakijiji kwa ujumla au wanawilaya au wanakata, vyovyote vile yanaweza kafunga yakawazuia. Sasa hiyo ni tofauti kabisa na zile madhabahu ya familia. Na kwa nini tunashughulikia madhabahu ya eneo kama kijiji, kama kata, kama mtaa? Kwa nini tunashughulikia madhabahu hiyo? Wapendwa, nayo ina madhara yake. Ina madhara yake kwa mtu muamini katika Kristo Yesu. Kama mnakumbuka, nilisema madhabahu ni madhabahu ya nguvu za giza. Ni eneo ambalo kuzimu wameweka kituo cha kukutana kati ya miungu na watu wanaoamini hiyo madhabahu, ikiwa ni familia au ni ukoo. Madhabahu hiyo wanakutana jamii ya waaminio katika hiyo madhabahu. Kati ya vitu ambavyo sikuzama sana ndani, ambayo leo nataka nizame kidogo, angalau dakika chache, itakusaidia kulingana na vipengele ambavyo tutakwenda kuviombea. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvishughulikia. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kituo, eneo la kukutana kati ya Mungu au miungu na watu wanaoamini hiyo madhabahu. Mmenielewa ninachozungumza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaweza ikawa chini ya mti, madhabahu inaweza ikawa kwenye jiwe, madhabahu inaweza kuwa kwenye makaburi, madhabahu inaweza ikawa kwenye mto, madhabahu inaweza ikawa kwenye mlima. Pahali popote ambapo mtu anaweza kukutana na miungu au Mungu aliye hai. Lakini muundo wa madhabahu, madhabahu lazima iwe na eneo kama kituo cha mtu kukutana na huyo Mungu au miungu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini madhabahu lazima iwe na roho. Naomba nielewe vizuri. Madhabahu lazima iwe na roho. Roho ambayo inamsaidia yule anayeamini hiyo madhabahu, au roho ambayo inasaidia jamii ya hao waaminio. Roho ambayo inapokea sadaka za watu ambao wanaamini hiyo madhabahu. Roho ambayo inasaidia kujibu maombi ya wale watu wanaoamini. Unaweza kuona kwamba watu wanaabudu chini ya mti, ukaangalia mti kama mti, lakini katikati ile miti kwenye ulimwengu wa roho kuna roho iko pale ambayo inasaidia watu. Unaweza kuangalia watu wanaabudu mtoni, katika ile mto kuna roho ambayo iko pale inasaidia watu. Namba tatu, namba moja nimesema madhabahu ni kama mti, kama jiwe, kama makaburi, vyovyote vile. Namba mbili nikasema madhabahu lazima ina roho. Sasa tunaposema roho, tunaposema kuvunja madhabahu, tunashughulika na vitu hivi ambavyo tunasema hii itakusaidia, yani huu muundo ukishaelewa utakusaidia wakati unaenda kushughulikia. Namba tatu, lazima madhabahu iwe na jamii ya watu wanaoamini ile madhabahu. Lazima kuwepo na watu wanaoamini ile madhabahu. Iwe ni madhabahu ya Mungu aliye hai, iwe ni madhabahu ya shetani, lazima kuna watu ambao wanaamini ile madhabahu. Pasipo watu wanaoamini ile madhabahu, haina maana ile madhabahu. Kwa hiyo huo ndio muundo wa madhabahu. Lakini namba nne, madhabahu lazima iwe na sadaka. Hakuna madhabahu bila sadaka. Lazima iwe na sadaka. Namba nne. Namba tano, lazima madhabahu iwe na makuhani. Kwa lugha nyingine tunasema walinzi wa ile madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa kidogo? Madhabahu lazima iwe na hayo mambo matano. Iwe Na eneo kama kituo cha kukutana, iwe na roho inayosaidia watu. Madhabahu lazima iwe na jamii ya watu wanaoamini. Madhabahu lazima iwe na sadaka. Madhabahu lazima iwe na makuhani, walinzi wa ile madhabahu. Sasa kwa nini hayo mambo yote nimezungumza kidogo angalau kwa dakika hizi chache? Nimezungumza hayo mambo kwa sababu kuna watu ambao ni waumini wa hiyo madhabahu, ambao ndio matatizo, ndio changamoto kwetu, waamini wa hiyo madhabahu, ambao ndio kwa lugha nyingine tunasema washirikina. Kuna tofauti ya mganga na mshirikina. Mshirikina ni yule ambaye anaenda kwa mganga, analeta mapepo, yanakuja yanakaa kwenye biashara, yanakuja kunakaa kwenye mwili wake. Huyo ndio tunasema mshirikina. Amina. Huyo ni muamini wa hiyo madhabahu. Sasa kuna walinzi wa hiyo madhabahu, ambao walinzi wa hiyo madhabahu, mmoja ni mchawi, ni mlinzi wa hiyo madhabahu anayetunza taratibu za hizo madhabahu. Lakini mganga naye ni muamini, mganga ni kuhani wa hiyo madhabahu. Sasa watu wengi wanapoenda kwenye zoezi la kuvunja madhabahu, iwe madhabahu ya familia, iwe madhabahu ya ukoo, iwe madhabahu ya kijiji, wanakosea kanuni za kuvunja madhabahu. Na ukishakosea kanuni za kuvunja madhabahu, madhabahu inakumaliza. Na nimeona walokole wengi mmeuawa kwenye huduma, biashara zenu zimevurugwa kwa sababu mnakosea kanuni za kuvunja madhabahu. Unapotaka kuvunja madhabahu, hatua ya kwanza, wewe mwenyewe jitoe kwenye hiyo madhabahu, ondoka kwenye hiyo madhabahu. Abraham, toka kwenye nyumba ya baba yako, toka kwenye jamaa yako, toka kwenye nchi yako. Ukiisha kutoka, nenda kashughulike na nenda anza kufuata process ambayo nitakwambia. Kuna watu ambao wanaenda kuvunja madhabahu wenyewe wamebeba hirizi. Acha kujilipua bomu mwenyewe. Usiwe kama Yakobo. Yakobo kwenye Mwanzo 30 anasema hivi, 31 anamwambia Labani, Labani, mtu yeyote mwenye miungu ya kwako kufa na afe. Usifanye kosa aliyofanya Yakobo. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Yakobo hakujua kama mke wake amebeba hirizi la Labani. Unakuta mlango wa 35, Mwanzo 35, Yakobo anagundua mahouse girl wa nyumbani kwake. Yakobo anagundua mke wake amebeba sanamu, amebeba vinyago. Anakuja kumwambia, anakuja kuambia twendeni tunapanda Betheli. Na aliye na miungu ya kigeni na aondoe miungu. Anashangaa watu wanamkabidhi miungu. Ye mwanzo nimeshasema aliye na miungu ya kwako kufa na afe. Yakobo alikuja kumua mke wake hivi hivi akiona. Utakuta milango inaendelea mbele. Raheli hakufika mahali. Raheli alifia njiani. Watoto house girl wale wale waliobeba miungu walifia njiani. Nini kiliwaua? Kilichowaua hawakujua kanuni za kuvunja madhabahu. Yakobo alisema yeyote aliye na miungu kufa na afe. Akaja kweli hilo tendo likatenda kazi. Wakati anazaa mtoto wa pili Benjamin, yule mama alikufa wakati wa uzazi, hakufika. Alianza house girl akafa, akaja mama njiani akafa. Na Wakristo wengi msijilipue, usije ukasema napiga miungu wakati mume wako mwenyewe mshirikina. Nitakwambia namna ya kusaidia. Jambo la kwanza, mtenge mumeo, jitenge mwenyewe, hama na watoto wako, alafu nenda kapige madhabahu. Utakosea, utaua watoto, utaua mume, utaua biashara. Unasema napiga madhabahu wakati mumeo amezindika kwenye biashara. Unasema nalipua wakati wewe mwenyewe nyumbani kuna hirizi unayo. Jitenge kwanza. Nilitegemea wiki hii watu wangeleta hirizi zao, watu wangeleta mambo ya uganga, wamekauka nayo. Na mimi nasema sawa, mbele mbele utakutana na Mungu huko. Wangapi anasema tupige? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Ngoja usifanye kosa aliyofanya Samsoni. Watu wengi wanamsifiaga Samsoni, lakini mimi Samsoni umekamata kwenye nyumba ya Dagoni, wamekuingiza kwenye nyumba ya Dagoni. Samsoni, unaangushaje nyumba ya Dagoni wakati wewe mwenyewe uko ndani?
Samsoni, si ungemwomba Bwana kwanza afungue macho? Akishafungua macho Samsoni, si utoke nje? Kuna faida gani ya kufa na wachawi? Kuna faida gani ya kufa na waganga wa kienyeji? Samsoni, jitenge, ona nyumba ya Dagoni, alafu angusha nyumba ya Dagoni. Hiyo inalipa. Hakuna fahari ya kufa na wachawi, hakuna fahari ya kufa na waganga. Huo mchezo sitaufanya, nitatoka pembeni, alafu tutasukuma nyumba ya Dagoni, wao wafe huko ndani wakati sisi tuko nje. Sikiliza, iko damu ya Yesu inayotutenga. Ona hiyo madhabahu, kamata mumeo mkono mama, kamata watoto wako mkono, hata kama ni washirikina. Wewe kama Rahabu aliweza kuwakusanya wazee wa kwao, aliweza kukusanya watu wa kwao, akawaingiza kwenye nyumba yake kwa kitambaa jekundu. Na sisi leo tuna kitambaa jekundu ambayo ni damu ya Yesu. Tunaning'iniza kwenye biashara, tunaning'iniza kwenye ndoa, tunaning'iniza mahali. Alafu Mungu akitazama haangalii ushirikina wa mzee, haangalii ukahaba wa watoto, haangalii uovu wanaofanya, anaangalia damu inayosimama, inayenena mema. Yuko wapi mwanamke mmoja wakati tunaangusha nyumba ya Dagoni, amemkamata mumeo, amemwingiza kwenye agano. Haijalishi amekuja mkutano, hajaja mkutano. Hata wazazi wake na Rahabu hawakwenda kwenye mkutano. Wakati wanakutana wapelelezi, baba hayuko wala mama hayupo. Aliyefunga agano ni kahaba Rahabu. Anajua, najua. Nasikiliza, wawajauliza kwamba mama yako ameokoka, baba ameokoka. Kilichoangaliwa ni nyumba ya Rahabu. Sikiliza, na nyumba ya Rahabu ni wewe mwenyewe. Unakamata mumeo, unakamata watoto. Haijalishi wameharibika namna gani, waingize kwenye agano la damu ya Yesu kabla hujaenda ukavunja madhabahu. Wangapi wamenielewa kidogo hapo? Nitoke hapo. Jambo lingine, kwa nimetaja hizo ngazi, kitakusaidia sana wakati unapovunja hiyo madhabahu. Shughulika kwanza na walinzi wa madhabahu. Na watu wengi wanapiga madhabahu. Unawezaje kupiga madhabahu? Ngoja nikusaidie, madhehebu yaliyoko hapa yana muundo wake. Ukitoka, nizungumzie kanisa la KKKT ambayo nafahamu vizuri. Ukitoka mchungaji kuna mwinjilisti. Ukitoka mwinjilisti kuna baraza la wazee au baraza la wazee wanaita nini? Baraza la ushirika, baraza la mtaa, ndio muundo wake. Hako kuna kamati ya majengo, kuna viongozi wa jumuiya, huo ndio muundo wake. Kuna idara ya kina mama ina uongozi wake, kuna idara ya vijana na uongozi wake, idara ya uamsho na uongozi wake, ndio muundo ulivyoumba. Sikiliza, sikiliza, ukienda ukavunja jengo la Waluteri, hujashughulika na mchungaji. Mchungaji atasimamisha madhabahu yake hata chini ya mti, ibada itaendelea. Watasema wa kanisa limeanguka, basi tukusanyike leo chini ya mti, ibada itaendelea. Sikiliza, ukienda ukavuruga ile jumuiya iliyokusanyika pale, ukavuruga kila kitu pale, watakusanyika hata mahali pengine, jumuiya itaendelea. Nini ambacho nataka kuzungumza? Watu wengi wanahangaika na vituo vya ibada, ni vituo vile vya miungu au madhabahu, mahali ambapo mtu na miungu anakutana. Ukiisha kupiga hiyo madhabahu, kama hujashughulika na walinzi, ibada itaendelea. Watakuwa naabudu chini ya mti, watahama, wataenda nyumbani kwa mtu. Nini maana yake? Biblia yangu inasema hivi, unawezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga kwanza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka ifike mahali tushughulike na makuhani ambao wako wanaendeleza ibada hapa. Tukishashughulika na makuhani, wachawi na waganga ambao ni makuhani, tunawakamata kwanza, tunawaseta chini ya miguu yetu. Tukiisha kuwaseta, halafu ndio ruksa kuingia kwenye ile madhabahu yao. Sikiliza, unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mchawi wakati wewe mwenyewe hujamzidi nguvu? Tunatakiwa tumzidi nguvu. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mtu mwenye nyumba alindapo, akijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye, akamshinda, atamnyang'anya silaha zake, alafu vitu vyake vyote vitakuwa vimetekwa. Nini maana yake nazungumza? Wakristo sikilizeni, tukishajua muundo wa madhabahu, tukishatoka mahali tumejitenga, tuwakamate hao makuhani wa maeneo. Tukishapata makuhani wa maeneo, tukiwafunga, tukawashinda nguvu, ni rahisi kuingia kwenye hizo tempo za kwao. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Ukishafunga wale wachawi, utendaji wao wa kazi. Na mimi leo naomba mniandikie majina ya wachawi walioko hapa na kazi nayo. Jamani, Bwana asifiwe. Mnafahamu? Mnafahamu? Nina kazi nayo. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kazi ni moja tu. Nikikanyaga majina chini tayari wako chini ya miguu yangu. Hawafurukuti. Jamani, Bwana asifiwe. Shida yako si una imani? Unaua kazi gani wakati bado tuna kazi nao? Jamani, Bwana asifiwe. Biblia inasema, e Bwana wangu, ucheke uketi mkono wangu wa kuume mpaka niwawekapo maadui zangu chini ya miguu yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Na asubuhi nilikuwa nawaambia vijana, sikilizeni. Biblia haijasema ya kwamba uweni wachawi, haijasema mchinjeni wachawi. Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na kama level yako ni level ya wachawi, bado unahitaji kukulia huduma. Jamani, Bwana asifiwe. Hajasema wapingeni wachawi, hajasema wapingeni waganga, pingeni shetani naye atawakimbia. Hivyo ni viroboto wanaotusumbua, wanatushawishi tuendelee na maombi. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema hivi, jogoo hafi kwa utitiri. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu nilimuunga mkono. Jogoo yani vifaranga wanaweza kafa kwa utitiri, lakini jogoo hafi kwa. Sasa wewe ni jogoo au ni vifaranga? Wewe ni kifaranga au ni jogoo? Na kama ni kifaranga utakufa kwa utitiri, lakini kama ni jogoo, jogoo hafi kwa utitiri. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Hivyo ni viroboto vinavyotusumbua tu. Kwanza wanatuamsha usiku, tuombe, tunene kwa lugha, tuserebuke mbele za Bwana. Ndio maana mwimbaji wa Zaburi anasema, e Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka niwawekapo maadui zangu chini ya miguu yangu. Haleluya, haleluya. Oh, ifike mahali hao walinzi wa madhabahu wanaojifanya wao ni makuhani, tunaweka chini ya miguu yetu, wakituona watetemeke, wakimbie. Oh, sikiliza, haijafika level ambayo mchawi akikuona anakukimbia. Nataka level hiyo, badala wewe kumkimbia yeye abadilishe njia akuhame. Sema amina, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Ni marufuku kusema eti mtaa wangu una wachawi. Nataka tusikie wachawi waseme mtaa wangu, mtaa wa kwangu una walokole, acha nihame. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwani haiwezekani? Kamulize Elima mchawi. Kamulize Elima mchawi. Kamulize Filipo, atakwambia. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati Filipo kwenye ile somo la waraka wa asubuhi kwa alilosoma, wakati Filipo hayupo, Elima alijipatia maarufu. Wakipita mtaani, mtoto mdogo anasema mchawi yule pale Elima. Akipita watu wazima wanasema Elima mchawi yuko pale. Alipoingia Filipo mwanangu, akadhihirisha nguvu za Mungu, akadhihirisha uwezo wa Mungu aliye hai. Umaarufu wa mchawi ukaisha. Watu wote wakasema ya kwamba oh, Mungu anayehubiriwa na mitume huyo ndiye Mungu aliye hai. Tunataka level hiyo, umaarufu wa wachawi uishe. Shida ni kwamba watu wa kanisani mmemficha Yesu kiasi kwamba mmesababisha watu waende kwa waganga. Ninyi wenyewe waliobeba dhamana ya kumdhihirisha Yesu, mmemficha Yesu. Mwekeni Yesu. Hainisumbui, wachawi wapo, hao ndio tunawatengenezea misuli ya rohoni. Jamani, Bwana asifiwe. Na jana si mliona tulivyotengeneza misuli ya rohoni? Wengine wakasema Eliruma katoka Nigeria. Waipendwa, sijatoka Nigeria, nimetoka kwa Yesu. Shida ni kwamba hamjawahi kuona Mungu anayeponya. Nyesi mnaingia tu, Mungu yuko hapa. Yuko hapo asaidiaki. Ndio maana Mungu akitenda mnashangaa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mnamwimbia Yesu asiyeponya, mnamwomba Yesu asiyeponya. Sikiliza, tunataka tumdhihirishe Mungu aliye hai. Mliobeba dhamana Yesu, muonyesheni Yesu. Acheni kuonyesha wachawi watu, acheni kuonyesha bundi watu, muonyesheni Yesu. Automatically hao makuhani watakosa umaarufu mtaani. Hakuna mtu atakaye kwenda kwa mganga akiona nguvu za Mungu aliye hai.
Kama ni wewe unaingia kanisani kiuno kinauma, unatoka kanisani kiuno kinauma kila siku. Bwana Mungu akubariki na kukulinda na kukuangazia nuru za uso wake na akufadhili. Hatuoni hizo fadhili za Bwana, hatuoni hizo nuru za Bwana, hatuoni hizo baraka. Kwani watu wasitoke? Ngoja niwaseme Waluteri kidogo, sema amina. Waluteri mkihubiri chini ya kiwango, wana wimbo wao kuimba, wanaingia Mungu yuko hapa, wakimkosa huko kanisani, ole wenu. Bwana Yesu yuko wapi? Mpenzi wangu rafiki. Mimi nawaulizaga, mlipoingia Bwana mlisema yuko hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Shida wabeba, mliombeba Yesu, muonyesheni Yesu. Umaarufu wa wachawi utaisha mtaani. Hamtasikia habari ya wachawi, hamtasikia habari ya waganga. Sasa si nyinyi mliobeba dhamana ya Yesu, muonyesheni Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza, hakikisheni mnawashinda uwezo hao wachawi. Hii ndio namna ya kutoka, sema nielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, we nani alikwambia hangaika na mganga? We nani alikwambia hangaika na mchawi? Si tuna Mungu aliye hai. Sikiliza, mahali popote pana nyoka wa sumu, kuna nyoka wa shaba. Na sikiliza, nani alikwambia angalia nyoka wa sumu? Nani alikwambia angalia nyoka wa sumu? Sisi kazi yetu ni kumwangalia nyoka wa shaba aliyeinuliwa jangwani. Wakati wao wanaonyesha ishara za kwao, wakati wao wanafanya majonjo yao, wakati wanaturushia mishale huku chini, sisi macho kodo kodo kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mpaka saa zingine wanajiona wajinga, wanajiona hawafai. Sikiliza, sema amina. Na tunawadhibiti mjini, sema amina. Kazi moja nilionayo hapa, mtu yoyote aliyeenda kwa mganga, kama alienda kuchukua mali, na funga kwa jina la Yesu. Hautatajirika aishivyo Mungu aliye hai. Gamafu ya murfiza turkonkiri wale. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kabla labda uhame hiki kijiji, na ole wako ukifika kijiji ambacho Radio Lumen imesikika kimekula kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mtu yoyote aliyeenda kwa mganga anayenisikiliza sasa hivi, kama ulienda kiuno kipone, sijui tumbo ipone, sijui kichwa kipone, kuanzia sasa hivi natangaza kwenye madhabahu haya, hautapona kwa jina la Yesu. Anwe ikene na kubania kwenye kona. Nuna uchukie, tapika, niko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Kwa nini nadhibiti hivyo? Nadhibiti hivyo. Hayo madhabahu tukiyaruhusu yakatenda kazi, yatajipatia umaarufu mjini. Yakishakosa umaarufu, utalegea tu gurungeri shaka tamsan lale, utalegea, utakuja kwa Yesu. Wangapi anasema tufanye hivyo? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na mama nani unanisikia? Wewe mama nani unanisikia? Wewe mama nani? Wewe mama nani unanisikia? Ukijua mume wako ni mshirikina na kupa dawa, jitenge. Ukishajitenga, ako wakati anapita mbele ananyunyiza dawa. Ngoja niseme Kiiraki, mnaniruhusu? Jamani, Bwana asifiwe. Maso ako heda amenir bor ardartimi ni bai. Kwani hamsemagi hivi? Wakati hamandugu ndo akala go ya minaswi, alafu hamandugu ntatako safi. Kialwa mfate kwa nyuma, sema kwa damu ya Yesu. Kwa tarmo maso ako heda Yesu gurpari arumku Yesu, sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Ako Mungu kwako khumamis na yakudu wakleluna yab as aten to tuutan kwako suwa khumis ako Yesu mai wakda muru takunga dirihu Mungu muri anunu pas arumku Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Alokare masitemero ne kameritinda dirihu in qororota rumku Yesu ala muroku na haret dona do haret ma bahawsi suru kalo tikofita alo mawailuma kana kofita. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Nagai khosho ako bira harta afeta ko kuda kili mene tikir ako bina harta danda ko kuda kila iro ikar ayo garga bre ya andaka ko ritari o gam kan eluruma ko ne mchungaji ko tabe kimaro gami firar ne ga andika kam kita tabur tale frin gain kwa sagwa tera iba fun ko ya turufin gu akuri o ko tuuta kita mi ngoni ko mes ako pati magar kil wale barako wale zaga maga andike di Ako nipati magari kulale ako kutere moja kwa moja kukarwesa mbili. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Garoki ako na algemer, umemwachia mzee. Kila mtu na Mungu wake. Mungu gani? Yaani ukiingia kwenye maombi unapiga tu mihayo. Madhabahu imeshakuzidi, umeshazidiwa, unapiga tu mihayo. Mama va ankanga mabunda toto kwa tegesha, umetegesha tu kanga. Funga kanga vizuri, kaa mkao wa kazi. Wangapi wako tayari? Jamani, Bwana asifiwe. Wewe umeshakaushwa, maombi yameshakauka, unapiga maombi, kuomba huwezi tena. Dhibiti hao makuhani. Ukishamaliza takwambia hatua nyingine. Sema amina. Wangapi wako tayari kudhibiti? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Nenda hatua namba nyingine. Ukishakamata hao walinzi wa madhabahu, umehakikisha umewadhibiti, umemaliza. Ukishamaliza nenda hatua nyingine, ingia kwenye hiyo hatua ya madhabahu. Ukishaingia anza kuvunja hiyo madhabahu. Amina, vunja hiyo madhabahu. Ukishavunja umemaliza, umeteketeza kwa njia ya imani. Ukishamaliza chomoa mioyo ya watu iliyoko pale, chomoa mioyo ya watu iliyoko kwenye hiyo madhabahu, itakusaidia sana. Na neno kuu ambalo tunalisimamia katika maelekezo haya, hapa nimesijafundisha, nimetoa maelekezo. Katika maelekezo haya niliyotoa, kitu ambacho kitakusaidia, ukishamaliza pale, umevunja, umechomoa mioyo ya watu, sema amina. Nenda katoe sadaka, simamisha sadaka ya kwako. Na neno tunalosimamia ni Kumbukumbu la Torati. Yaani maneno yote niliyozungumza, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12. Hii ndio amri na hukumu mtakayotenda mtakapoingia katika nchi hiyo. Vunjeni madhabahu yao na maashera yao, mahali pa juu pa kuabudia teketezeni kwa moto kila mahali ambapo walikuwa naabudia. Jamani, Bwana asifiwe. Shida ya watu wa eneo hili na watu ambao mnanisikia, shida yetu kubwa tulionayo, tuliacha madhabahu, na madhabahu inatutesa, na tabia madhabahu ina tabia kuvuta watu ili waingie kule. Na madhabahu madhara yake makubwa, haitaki kuona kama jana nilivyosema, haitaki kuona ndoa za Wakristo zikishamiri, hawaitaki kuona biashara za Wakristo zikisimama. Hii madhabahu inahakikisha inadhibiti kila cha mtu cha Mungu aliye hai. Na hii madhabahu tabia yake hata kwenye ngazi ya uongozi, haitaki kiongozi upande wa Mungu aliye hai akisimama, inampiga chini, au sera zake hazifanikiwi, au mipango yake haifanikiwi, inavuruga maono na ndoto za watu. Hii ndio madhara yake. Na madhara ya madhabahu watu wengi hawajajua. Jamani, Bwana asifiwe. Wote sisi tuna chapa ya Kristo. Leo hata tungesema tutafute makuhani wa upande wa pili, unawapata wapi? Wote mna majina ya Kristo, mnacheza tu mchezo wa comedy wa kudanganyana hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Na mmetujazia mapepo mtaani kila mahali. Mnaona jana watu wanavyoanguka hapa. Mapepo wengine mmewaleta wenyewe. Unapoangalia mganga amekopa ndulele, hiyo sio ndulele. Kuna jini ambaye anakuja, inategemea alipopewa hiyo dawa alinuiziwa nini. Kama ni jini la kuleta hela au ni jini la ulinzi, hiyo ni pepo. Na linapokuja mtaani, aliyeleta amekosea masharti, hilo jini linaanza kuzuru wale watu ambao hawajasimama kwa Yesu. Ndio maana naambia acheni hayo. Wangapi wako tayari kuacha? Simama kwa miguu yako.